Kwa jina naitwa Erasto Mpete, mwenyekiti wa halmashauri ya mji Njombe. Katika kuelekea sikukuu za Krismasi na mwaka mpya, naomba kwanza kuwatakia kila la heri wananchi wote wa halmashauri ya mji wa Njombe katika maandalizi yote ya sherehe hizi mbili, Krismasi na mwaka mpya. Kwa niaba ya waheshimiwa madiwani wa halmashauri ya mji wa Njombe, tunapaswa kukumbushana na kuwaasa kwa mambo machache. Tunapoelekea kwenye hizi sherehe, swala zima la ulinzi na usalama liko mikononi mwa sisi wenyewe wananchi. Jeshi la polisi peke yake haliwezi. Kwa jambo la kwanza, niombe tu wananchi wote wa halmashauri ya mji wa Njombe, kwa niaba ya waheshimiwa madiwani wenzangu, kwamba tuwe makini na tuongeze makini tunapoelekea kwenye hizi sherehe mbili, Krismasi na mwaka mpya. Sasa kwa sababu ni mwelekeo wa sherehe za Krismasi na mwaka mpya, wengi wanakuwa na shauku na wamefanya maandalizi kwa ajili ya burudani, sherehe. Sasa tuwaombe kitu cha kwanza, kwa sababu kuna mikesha kwa maana ya mwaka mpya, kuna mkesha kwa maana ya Krismasi. Sasa tujitahidi kuhakikisha kwamba tunapotoka kwenye nyumba zetu, tuhakikishe kwamba tunakamilisha swala zima la ulinzi, tuhakikishe kwamba angalau mwanafamilia moja anabakia pale nyumbani kwa ajili ya usalama. Sasa na huyo mwanafamilia anayebaki, maanake ni lazima tuhakikishe kweli au amekaa kiulinzi. Tukisema kiulinzi, maanake kuna vitu vya kawaida kwamba wakati mwingine tunashauri wananchi lazima tuwe na filimbi zile za mgambo, angalau kwamba kutokea jambo lolote ile ukipuliza ile filimbi, basi manake wananchi wanaweza kuja kusaidia. Lakini kuna upigaji wa yowe ngolo, naye huwa inasaidia. Lakini niseme kama kuna jambo la kipekee na ambalo linaonyesha uhatarishi au ishara ya uhatari wowote ule, kwa maana kwa wananchi sehemu yote ile, basi tusisite kutoa taarifa kwenye vyombo vya usalama, kwa maana jeshi la polisi. Sasa namba za simu zipo. Kuna namba ambayo ni 111. Hii ni namba ambayo iko free, ni kwa ajili ya huduma kwa wateja. Kwa mwananchi yoyote yule mahali popote pale anapiga hiyo namba 111 kwa maana kutoa taarifa yoyote ile ambayo inahatarisha usalama. Lakini pia ziko namba ambazo ni za mkuu wa, sorry. Lakini pia zipo namba za OCD, mkuu wa polisi wilaya, ambapo ni 0713 31 55 96. Hii ni namba ya mkuu wa jeshi la polisi wilaya ya Njombe, hii namba ya kiofisi. Lakini pia kuna namba ya mkuu wa upelelezi wa wilaya yetu ya Njombe ambapo ni 0659 88 85 44. Kwa ni wasihi wananchi kutumia hizi namba ili makusudi waweze kutoa taarifa wanapoona kuna uhatarishi wa aina yoyote ile. Lakini pamoja na hayo, niombe tu wananchi tunapokuwa maeneo ya starehe, hasa kwenye mabaa na sehemu zile za burudani, tuwe makini, tusilewe kupitiliza tukaleta shida na kusababisha majanga makubwa. Lakini waombe kwa wakati huu pia madereva wa vyombo vya moto, iwe magari, bodaboda, basi tuwe makini katika uendeshaji, kwa sababu sasa watu wako kwenye purukushani na wana shauku ya sherehe. Basi tuongeze umakini katika kuhakikisha kwamba tunaendesha vyombo vya moto katika ile hali ya uangalifu mkubwa zaidi kuliko pengine wakati mwingine wowote. Wakati tukielekea kwenye hizi sherehe mbili, ni wasihi na kuwaomba wazazi wakumbuke kwamba inapofika Januari kuna watoto wanatakiwa kwenda shule. Wapo ambao wataanza darasa la kwanza, lakini wapo ambao wanakwenda kuanza kidato cha kwanza. Lakini wapo watoto ambao wapo vidato vingine vya sekondari, kwamba ni wakati pia wa kufanya maandalizi ili kuhakikisha watoto wote wanaotakiwa kwenda sekondari, shule ya msingi wanakwenda. Kwa hiyo ni wasihi tunapofanya bajeti za maandalizi haya ya sherehe, Tufanye pia bajeti za maandalizi kuhakikisha watoto wanakwenda shule za msingi darasa la kwanza au sekondari kwa maana kidato cha kwanza, kwa sababu kidato cha kwanza na darasa la kwanza mahitaji yanakuwa ni mengi zaidi tofauti na madarasa yale ambayo yapo kwa maana sekondari kama form 2, form 3, form 4, mahitaji yake si makubwa sana. Lakini niwasihi na kuwaomba tunapofanya maandalizi ya hizi sherehe zote mbili tukumbuke kuandaa bajeti kwanza ya watoto kuhakikisha kwamba wanakwenda sekondari. Rai yetu kama halmashauri ya mji wa Njombe ni kutaka watoto wote walioandikishwa kuhakikisha wanaanza, rai yetu kama halmashauri ya mji wa Njombe ni kutaka kwamba watoto wote walioandikishwa kuanza darasa la kwanza na kidato cha kwanza kwa mwakani mwaka 2025 Januari, watoto wote lazima waende shuleni. Kwa hiyo mzazi ambaye atakwenda tofauti na huu utaratibu, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Kwa hiyo niwaombe na niwatie moyo kwamba wafanye bajeti za maandalizi haya ya sherehe, huku wakizingatia kwamba watoto wanatakiwa kwenda shuleni. Mwisho niwatakie kila la heri, Krismasi njema na mwaka mpya mwema, lakini wakati huo sambamba niwatakie maandalizi mema ya kuhakikisha kwamba watoto wote wanakwenda sekondari na shule za msingi Januari.